Imekuwa ni utaratibu wa baadhi ya watu wanaotoka nje ya nchi, hasa kwenye mataifa ambayo yameathirika zaidi na virusi vya korona, wanapofika nchini wanaingia kwenye karantini ama sehemu ambazo wanakuwa ni patia mapumziko kwa siku takriban 14, ambayo kupitia wakati huo sasa ni kufahamu. Na karantini maana yake ni kwenye maana halisi ya karantini ni ile kuzuia ama uzuiaji wa watu, mifugo au mimea ambayo isitolewe toka eneo moja hadi jingine ili kuzuia uenezaji wa magonjwa ya kuambukiza. Na hii imekuwa ikifanyika na serikali ilitoa utaratibu wake. Sasa maana baada ya ofisa habari wa Wekundu wa Msimbazi Simba Haji Manara, kumbukwe alikuwa kwenye ziara zake, alianzia Hispania, ametembea Holland, Paris na maeneo mengine mbalimbali ambao amezunguka. Mara baada ya kufika nchini, yeye binafsi kwa ridhaa yake aliamua kukaa karantini ama kujitenga na umma wa Tanzania ili kuhakikisha kwamba anakuwa salama, lakini pia kama amepata maambukizi ya virusi vya korona basi hawezi kuwaambukiza watu wengine. Na hii alifanya vyema, ambayo ni afisa habari wa Simba Haji Manara, na amezungumzia kuhusiana na kitendo hicho cha yeye kuwa karantini. Lakini mara baada ya hapo ulipotokea msiba wa mwanamama ambaye alikuwa ni ofisa habari na ni mwandishi mwandamizi wa Simba, aliweza pia kutoa ufafanuzi kwa nini alienda kwenye msiba wake na mambo mengine kama hayo. Manara amekaa ama alihudhuria mazishi kabla ya siku 14 kujitenga na kutokana na tishio la virusi vya korona, ambako ilikuwa ni siku ya Machi 26 mwaka 2020. Manara alihudhuria mazishi aliyokuwa ya msemaji wa klabu ya Simba Asha Haji ambaye alifariki dunia Machi 25 katika hospitali ya Hindu Mandari jijini Dar es Salaam, ambako alitokea katika karantini yake ambayo aliandaa mwenyewe kwa siku 14 mara baada ya kurejea kutoka nchi mbalimbali alizokuwa akifanya ziara huko barani Ulaya, ambako nimekuambia kwa Hispania, Uholanzi na baadhi ya mataifa rafiki kama hayo. Alikuwa huko na ni miongoni mwa mataifa pia ambayo yameathirika na virusi vya korona, na taifa ambalo linaongoza sasa hivi ni Italia. Katika ukurasa wake wa Instagram, Manara amesema kuwa yeye hana maambukizi ya virusi vya korona mara baada ya kupima mara mbili hapa nchini, na aliamua kujiweka karantini kwa hiari yake, hivyo hajakatazwa kuhudhuria shughuli yoyote ile. Na wapo watu ambao wananilaumu, namnukuu hapa Manara anasema, wako watu wanaonilaumu eti kwa nini nimeenda msibani wakati nipo katika karantini. Niwafahamishe tu, mimi binafsi kwa hiari yangu niliamua kukaa karantini mara baada ya kutoka safari bila kushurutishwa na mtu yeyote awaye. Anazungumza Manara. Agizo la Mheshimiwa Rais kuwataka wote wanaorejea kutoka kukaa karantini siku 14 limetolewa, mimi nikiwa tayari nimesharejea karantini kwa siku 14 ambako imetolewa mimi mwenyewe nikiwa nimesharejea. Nilipimwa mara mbili hapa nchini na kubainika kwamba niko salama, lakini nikasema ngoja nikae mwenyewe kidogo kujisikilizia sasa kwa msiba dada yangu, kwa kuwa nipo salama baada ya vipimo vya kitabibu na kuonyesha hivyo, sikuweza kukaa ndani tena, ameongeza Manara. Pia amesema kuwa watu wanaomlaumu ni wale ambao wanamwombea mabaya na asifanikiwe. Moja ya kitu pia ambacho alikiandika kama kwa machungu fulani hivi, kwa sababu ikumbukwe msiba ambao ulitokea ni moja ya msiba mzito sana pia kwa upande wa viongozi wa Young Africans pamoja na viongozi wa Simba, hata kwenye shirikisho la soka pia Tanzania, ambao ulikuwa ni wa Bi Asha Haji ambaye alishawahi kuwa ofisa habari wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba na moja ya viongozi mihimili pia katika uongozi huo. Na ukweli ni kwamba alisimama Manara na kuwa miongoni mwa watu ambao alifanikiwa kufika kwenye msiba huo kumzika ama kumpumzisha pia Bi Asha Haji kama sehemu pia ya kuonyesha heshima, kwani pia nafasi alionayo ya usemaji pale Simba ni moja ya nafasi aliyopokea mikononi mwa Bi Asha Haji akiwa msemaji mwanamama pekee pia wa kuzungumzwa na miongoni mwa waandishi waandamizi kutoka Tanzania, na uhakika ni kwamba Manara alifika kama heshima ya kile ambacho alikifanya, licha ya kwamba kumetoka katazo la baadhi ya watu ambao wametoka katika mataifa ambayo yameathirika wasizunguke zunguke katika kuhakikisha kwamba hawaleti tafaran na kuweza kusababisha watu wengine kuweza kuathirika na ugonjwa huu ama virusi hivi vya korona ambavyo vinaambukizwa kwa njia ambazo wataalamu wamezitaja mara kadhaa. Pia kupitia maeneo mbalimbali, vyombo vya habari wameendelea kuelimisha umma wa Tanzania namna na jinsi ya kuweza kujikinga na mambo mengine kama hayo. Lakini Haji mara baada ya kufika msibani na kufanikisha actual kuweza kumpumzisha Bi Asha Haji, aliweza kuzungumza machache kama sehemu pia ya mchango mkubwa wa Bi Asha kwenye tasnia ya habari, lakini pia sehemu ya kile ambacho yeye Haji kama Haji anakifahamu kuhusu Bi Asha. Wao kwanza alikuwa anaitana dada, of course anamuita Haji kaka na Haji anamuita dada, na apumzike kwa amani pia Bi Asha. Nakumbuka vizuri sana mchango wake kwenye tasnia ya habari, mahusus kabisa nimekuwa moja kati ya watu ambao hata kama ni kwa uchache, lakini nilishuhudia utendaji wake kwenye usemaji wa Simba Sports Club. Licha ya kwamba ni kweli amepumzika, yako mengi mazuri ya kumsemea, na tumwombe Mwenyezi Mungu amwepushe na ile adhabu ya kabri, ambako kweli ni kwamba amekuwa na mambo mengi sana ambayo ameyafanya kwenye tasnia ya habari. Hata TFF wenyewe tuliona akitoa salamu nyingi sana kuhusiana na yeye, lakini pia namna na jinsi ambavyo watamkumbuka na kufahamu na kazi yake kubwa ambayo ameweza kuifanya Haji Sunday Manara. Nini ambacho anacho cha kumzungumzia Bi Asha Haji, marehemu ambaye ametangulia mbele za haki wenzetu huyu, na cha kufanya sasa hivi ni kumwombea tu kwamba apumzike kwa amani. Lakini Haji Sunday Manara ambaye yeye kwa sasa hivi ndo recently msemaji wa wekundu wa Msimbazi Simba, ambaye ukweli ni kwamba anafanya pia vizuri sana. Alikuwa na machache pia kusema kuhusiana na Bi Asha Haji ambaye alizungumza vizuri sana kuhusiana na namna na jinsi ambavyo alikuwa akimkumbuka, lakini alishirikianaje naye kwenye kazi, namna alivyopokea hicho kijiti kutoka mikononi mwake, nini ambacho anakikumbuka pia.
Asha mwanadamu, kwanza alikuwa mwanadamu kamili. Mwanadamu maana yake ni mtu mwenye utu, mtu mwenye huruma, mtu mwenye imani. Kwa hiyo Asha alikuwa mwanadamu. Ukitaka kwanza kumzungumza Asha ni mwanadamu. Lakini Asha ni mtu msamehevu sana, hana nongwa. Lakini mimi binafsi ukiniambia Asha ni mfano wa aina ya viongozi tunaopaswa kuwa nao. Tunayo shida moja Tanzania, ukiwa kiongozi wa club au wa TFF, wakati mwingine hata wa serikali, ukitolewa katika nafasi akawekwa mtu mwingine, au ukiondoka katika nafasi akawekwa mtu mwingine, wewe unafanya nongwa. Asha hajawahi kuwa hivyo. Binafsi amenipa ushirikiano wa hali ya juu, na pengine ni mtu anayenipigia simu mara nyingi zaidi kutaka kujua habari za Simba kuliko mtu yoyote mwingine, labda kuliko mwandishi yoyote mwingine. Lakini Asha ana kitu kimoja ambacho nacho ni kikubwa, mwadilifu sana. Michango mingi ya Simba, si mambo ya bonasi, timu kusafiri mikoani, washabiki, si kuna misiba ya mwana Simba, mgonjwa, magrupu ya Simba, Asha ndo amekuwa ana collect yeye na kina Somoe. Hajawahi kupata tuhuma hata shilingi 10 kwa muda wa miaka hata 5, hata tuhuma, sio kula, kutuhumiwa tu. Mara mwisho tulikuwa tunaenda Zambia, Simba na Nkana, yeye ndio aliongoza jopo la mashabiki kwenda kule na basi la timu. Washabiki walichanga sehemu fulani na sehemu fulani tulitoa uongozi. Yote ile mpaka tunafika Zambia, ananipa hesabu na risiti, maji tumenunua kiasi hiki, ubwabwa wiki hiki, kila kitu. Kwa hiyo kama nilivyosema mwanzo, ni binadamu tumempoteza, lakini lazima tukubali ndio matakwa ya Mungu. Mungu akipanga lake, binadamu. Kikubwa nisichoweza kusahau ambacho dada yangu Asha amenifanyia, kikubwa ambacho siwezi kukisahau. Asha bwana hakuwahi yani hajawahi, unajua sio rahisi kwa nafasi yangu mimi kutokosana na waandishi, nyinyi mnafahamu Wakati mwingine atakupigia simu upokei, wakati mwingine atakufanyia hivi. Asha hajawahi kukwazika katika jambo langu siku zote. Kwanza hajawahi kuniita jina langu Haji, hajawahi. Ananiita kwa jina moja tu, kaka. Kokote atakaponiita kaka, kaka. Hajawahi kuniita, sijawahi kumsikia Asha akiniita Haji au kaka Haji, ananiita kaka. Na mimi kwa maana hiyo namuita dada. Amenipa ushirikiano hivi kwamba yeye hakuwa afisa habari wa Simba. Wengine labda naona Haji ikawa maarufu angetengeneza ka jealousy fulani hivi. Ye kwake yani ndio kwanza ukitaka kugombana na Asha wewe mseme Haji vibaya. Aina ya mtu ambaye kusema kweli wa ajabu sana. Maafisa habari wengine wa zamani, huyu jamaa anajidai kwa sababu natembelea benzi ya milioni 400. Asha hana hiyo. Wallahi lazima.
Na sisi TFF kwa maana ya kwamba tumepoteza mdau mkubwa wa mchezo wa mpira wa miguu Tanzania. Kwangu dada Asha, binafsi nimeanza kumjua siku nyingi toka nikiwa nacheza na yeye akiwa mwandishi wakati huo wa michezo. Alikuwa ni mmoja wa watu ambao kwa kweli alikuwa anaupenda mpira wa miguu kwa dhati kabisa, na hata baada ya kuwa nimemaliza kucheza mpira wa miguu tuliendelea kufanya kazi kwa karibu. Wakati wote alikuwa mstari wa mbele kuziunga mkono timu zetu za taifa, na hata wiki mbili zilizopita tulipokuwa Uganda ambako alikuwa amekuja kuwapa sapoti mabinti wetu wa timu ya taifa wanawake chini ya miaka 20, tulipata muda wa kuongea naye mambo mengi, na wakati wote tulipokuwa tunakutana kikubwa kwake ilikuwa ni maendeleo ya mpira wa miguu. Kwa hiyo leo tumempoteza mmoja wa waandishi nguli, waandishi waandamizi ambao maisha yao ya kila siku ilikuwa ni mchezo wa mpira wa miguu. Kwa hiyo ni pigo kubwa kwa tasnia nzima ya mchezo wa mpira wa miguu. Lakini kingine ambacho ni kikubwa ni kwamba tumempoteza mtu ambaye alikuwa na upendo wa dhati. Mara zote ni mtu ambaye alikuwa anapenda kuwa na amani, alikuwa anapenda kuwa karibu na watu, alikuwa anapenda kujenga urafiki na watu. Kwa hiyo niseme tu ndugu zetu, wakati tukimwombea mwenzetu aliyetangulia, kwa sababu njia ni hiyo hiyo, ametuachia funzo kubwa kwamba hakuna kitu muhimu kama mapenzi. Nashukuru sana na TFF tumetoa lambilambi kidogo, tutachangia angalau fedha ya maji kwa ajili ya msiba huu shilingi 300,000. Asanteni sana.